Atue.
Well, let's shift focus to matters health, and health stakeholders in Juja, Kiambu County have urged the government to facilitate community health promoters by providing logistical and financial support to enhance the registration of Kenyans into the Social Health Authority SHA system. Speaking during a mass registration drive in Theta Ward, leaders requested stipends for CHPS, noting that over 500 locals, including persons with disabilities, were registered during the event.
Leo tumeitana na tume register. By the way, hii ilikuwa ni mass registration ambapo tumeanza. Kwa hivyo tutaenda vitongoji vyote vya Theta kupitia Njogu wa Mabarabara na administration wale wako mashinani na hawa watu wa CHPs na wakubwa wa mahospitali ili tufahamishe watu wetu na waweze kujiregister na huu mpango ambao utatusaidia hasa watu wanaoishi na ulemavu.
Pia watu wa matibabu wako na shida moja, kwa sababu hizo gadget ambazo wanatumia zinahitaji bundles, na bundles ambazo hawana, wanataka kukula, wanataka kukunywa. Kwa hivyo naweza omba sana serikali za kaunti na serikali kuu iweze kuwashikilia na iweze kuwasaidia hata kama ni kitu kidogo, ndio posa waweze kuweka bundles na waweze kufanya yote ambayo yanayohitajika.
Ukienda katika mahospitali yetu kulingana na utaratibu wenye umepangiliwa kuanzia kiwango ya hospitali level 1, level 2 na level 3, hata ile ya chini sana ambayo nimeanza nayo ya level 1 pale kwa dispensary, akienda akiwa amejiandikisha kwa huu utaratibu itaweza kumsaidia bila kutoa senti hata moja. Pia akienda kwa level 2 na level 3, hata wale ambao wanaenda mpaka kwa level 5, hii utaratibu inawasaidia na waweze kujitokesha na kujiandikisha.
And in other news, Makueni Senator Daniel Maanzo has criticized